WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Uhali gani mtazamaji wa WanawakeLive? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive. Kama kawaida hapa ni masuala ya maendeleo ya wanawake Tanzania, kwa sababu mwanamke anapoendelea ni taifa limeendelea. Kwa hiyo katika WanawakeLive tunazungumzia masuala mengi ambayo yote kwa ujumla wake yanachochea maendeleo ya mwanamke wa Tanzania katika jamii yake. Nikualike sana wewe, huu mzima unaendeleaje? Kwa upande wangu siko mzima sana, nimepata tatizo kidogo katika harakati za kujiweka fiti, niwe mama fiti, mama ambaye hana uzito mkubwa sana, niweze pia kufanya kazi zangu shapshapu. Basi nikaanza kufanya mazoezi ya kukimbia, lakini hatimaye mguu wangu umepata dosari kidogo. Kwa hiyo siko vizuri sana, lakini mwisho wa siku lazima kazi ziendelee. Mwanamke piga kazi bwana. Kwa hiyo mguu nauma, lakini haunizuii mimi kufanya kazi. Nafanya kazi ambazo hazifanyi mguu uendelee kuumia. Kwa kama hivi nimekaa hapa na kuletea WanawakeLive. Karibu sana. Nikukumbushe tu katika WanawakeLive tunapewa support kubwa kabisa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, Family Detergent pamoja na Family Medicated, bila kusahau Virutubishi Tanzania ambao wanatuambia tuhakikishe tunawapatia watoto virutubishi ili wasidumae kiakili na wawe na afya bora. Vile vile Wekeza program, wao wanatuambia tuhakikishe jamii haiajiri watoto, inawekeza elimu kwa watoto. Foreplan Clinic tunao, wamerudi tena, nao ni wale wataalamu wa tiba mbadala. Kama umehangaika maeneo mbalimbali ukitafuta mtoto, tiba asilia na tiba mbadala zinapatikana pale Foreplan Clinic. Nikukaribishe sana. Hao kwa ujumla wake wanatuwezesha ndani ya WanawakeLive tunaweza kushare yale machache ambayo tumeweza kukuandalia. Naitwa Superwoman Joyce Kiria. Leo tutakuwa na mambo kadhaa ndani ya kipindi, ni pamoja na kumalizia lile somo letu la business plan kutoka kwa Mr. Edward Ndilana, lakini vile vile leo tunaye mdau wa masuala ya kisiasa, mwanamke ambaye aliwania nafasi ya uongozi na akafanikiwa. Atatueleza changamoto zake. Kumbuka tunajiandaa kwa ajili ya mwaka 2020. Kwa hiyo kuelekea 2020 tunaendelea kuchomeka na kuchombeza nini mwanamke anapaswa kukifanya ili ifikapo 2020 tuweze kuwa wengi zaidi katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini kampeni yetu ya mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia inasonga mbele. Tulikuwa pande za Kimara. Usiende mbali. Kwa hakika mambo ni mengi sana ndani ya WanawakeLive. Hakikisha tu una tune East Africa TV. Tunarudi.
WanawakeLive.
Mtazamaji, karibu sasa tunaanza kipindi cha WanawakeLive. Naitwa Joyce Kiria Superwoman. Katika kipindi chetu tunaanza sasa na sehemu yetu ya kwanza, ambapo leo tunaye mwanasiasa ambaye hivi karibuni ameweza kushinda kiti cha udiwani katika kata ya Mikocheni. Anaitwa Mama Venus Kimei. Mama huyu pamoja na kwamba ameshinda kiti cha udiwani, lakini alipata changamoto ya mtoto wake ambaye aliingia katika kutumia madawa ya kulevya, namuongelea Mariam Langa. Kwa hiyo tutazungumza naye mengi masuala ya kisiasa, changamoto alizokutana nazo kama mwanamke, fursa ni zipi, lakini vile vile kama kiongozi hivi sasa ana mpango gani na mkakati upi wa kuhakikisha kwamba swala la madawa ya kulevya linaweza kuangamizwa kabisa katika taifa hili la Tanzania. Karibu sana, uungane nasi.
tulipokuwa katika studio zetu za WanawakeLive.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu mimi naitwa Venus Betueli Kimei almaarufu Mama Langa, ni diwani wa Mikocheni. Mimi naishi Regent Estate, ni wilaya, ni jimbo la Kawe, ni wilaya ya Kinondoni ndio, lakini jimbo la Kawe, na Regent Estate iko katika kata ya Mikocheni.
Na ukitaja tu Langa moja kwa moja swala la madawa ya kulevya halikai mbali. Una lipi la kuzungumza ukiwa kwanza wewe ni kiongozi lakini ni mwathirika wa moja kwa moja? Una lipi la kutuambia?
Kwa kweli mimi naomba sana serikali ifanye kila juhudi kupiga vita madawa ya kulevya. Tumepoteza watoto, tumepoteza rasilimali, kwa sababu ukizaa mtoto kamlea, lazima una invest kwake ukiwa na matumaini kwamba atakuja kuwa na majukumu fulani kwa nchi. Lakini madawa ya kulevya yanachangia sana katika kuwapotezea maisha vijana na hasa wasanii. Kwa hiyo mimi ni mwathirika, ni mhanga kama ulivyosema, na ninaomba sana serikali, namuomba sana Rais Magufuli ili jipu la madawa ya kulevya alivalie njuga. Na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza wazazi wengi. Katika masuala ya uchaguzi kuna swala la fedha, hilo haliepukiki. Sio kwamba zile fedha unatoa kwa ajili ya kuhonga watu ili wakuchague, hapana. Lakini kule kuna swala la kampeni. Kampeni ni swala la kupitisha ujumbe kwa watu wengi ili waweze kuelewa na waweze kuwa convinced kwamba wewe ni candidate mzuri wa kuchagua. Unahitaji usafiri. Usafiri sio wako wewe peke yako, ni wako na wale watu ambao ni washabiki wako ambao wanakusaidia katika kampeni hiyo. Kwa hiyo unahitaji kuweka mafuta katika gari kila siku, kama ni gari moja, kama ni mawili, kama ni matatu, yote ni juu yako. Halafu kuna swala la wale watu ambao wanakusaidia. Wale ni wanadamu, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuwa vizuri ili waweze kukusaidia. Kwa hiyo lazima utumie hela. Halafu kuna swala la stationery. Haitoshi tu kuzungumza kwenye redio au kuimba na kupita mitaani. Utakiwa pia utoe picha, mabango. Mabango they are very expensive. Ndio napiga mabango hata 3,000, 4,000, 5,000, makaratasi tu yamelundikana hapo. Kuna swala la ilani, lazima uchapishe ilani ile ili uweze kuisambaza kwa watu wengi. Kuna swala la kujitambulisha hata we mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli uchaguzi unahitaji fedha. Sasa mwanamke unapoingia katika uchaguzi na kama huna fedha, tayari ile ni kitu ambacho kinaanza kufanya zoezi zima kuwa gumu, kwa sababu hautaweza hivi vyama na kama vyama vyetu hivi vya ukombozi ambavyo bado havina rasilimali nyingi, unakuta unasimama peke yako. Kwa lazima ukute au una saving yako wewe mwenyewe au una watu wa kukuchangia ili uweze kufanya yale majukumu. Mimi kidogo nilikuwa mfanyakazi wa serikali na ni mstaafu. Kwa tunapata kidogo angalau kiinua mgongo. Kwa hiyo kile kiinua mgongo unaweza kufikiri namna ya kukifanya. Mwingine anaweza kuamua kwenda kujenga nyumba, au mwingine ananunua gari au anaanzisha mradi. Lakini mimi niliamua kwamba nitatumia kiinua mgongo changu kwa ajili ya kuingia katika siasa na kupambana. Ni kwa sababu ninapenda kuona mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania. Tukiendelea kuwa na chama kimoja, naona kwamba nchi haitapiga hatua kubwa ya maendeleo kama ambavyo tunategemea, kwa sababu chama kimoja kinakuja kuwa na ukiritimba kama tunavyoiona CCM sasa hivi. Wamefika mahali wanaanza kubadhiri pesa za umma, tumia ovyo pesa za umma. Tumesikia habari ya EPA, tumesikia habari ya escrow na mengine mengi. Tunaona Mheshimiwa Rais Magufuli anavyotumbua majipu, yaani majipu ambayo yametokana na uongozi wa CCM kwa sababu ya ukiritimba kwamba amekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo viongozi wanaamua kufanya kitu chochote wanachotaka bila kujali au kupata ridhaa ya wananchi, au bila kujali kwamba wanafuja hela za wananchi.
Na tunaweza kusema hata hapa tulipofika, hata haya majipu anayoyatumbua ni kwa sababu ya changamoto ya vyama vingi.
Ni kwa sababu ya changamoto.
Watu walianza kupiga kelele bungeni, ndio hapo wakachangamka, wakaja kuona ala, kumbe kuna kitu ambacho kinakwenda ndivyo sivyo.
Sawa kabisa. Sasa muongeze changamoto hiyo ili na nyie muweze kuovertake.
Tukirudi kwenye swala la wanawake sasa,
Tutarudi. Ngoja tuende break kidogo. Mtazamaji, nipo na Mama Kimei, huyu ni diwani wa kata ya Msasani. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza swala la changamoto ya wanawake katika siasa. Usiende mbali.
WanawakeLive.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive ndani ya studio. Sehemu yetu ya kwanza tumeanza na masuala ya wanawake katika ulingo wa siasa, kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, hali ya wanawake iko vipi? Tukiangalia uchaguzi huu uliopita, lakini na chaguzi nyingine na huku tunakokwenda, hali ikoje? Nini wanawake wanatakiwa kufanya ili waweze kuwa wengi zaidi katika hizo nafasi mbalimbali za uongozi? Tunaye Mama Kimei ndani ya WanawakeLive. Karibu sana, tuendelee. Kwa hiyo ulikuwa unasema kwa ujumla wake sasa, ukiachilia changamoto ya fedha kwa mwanamke katika kutafuta nafasi yoyote ile, iwe ya diwani, ubunge, hata na hata urais, ukiacha hiyo ya fedha, nini kingine ambacho ni changamoto na fursa ziko wapi?
changamoto nyingine ni mila na desturi. Katika jamii yetu kuna mila potofu. Watu wanaamini tu kwamba wanawake hawawezi kuongoza, wanaweza tu kufanya kazi za nyumbani na kazi zile nyepesi nyepesi, lakini masuala ya uongozi ni masuala ya wanaume. Lakini hiyo ni mila potofu, ni mfumo dume kama wanavyosema, umeshaingia katika akili za watu na watu wanaamini hivyo, lakini si kweli. Na hiyo ndio nasema kwamba inachangia sana katika swala zima la wanawake kuingia katika uongozi. Sasa kila mtu anaanza kusema yani sisi tukaongozwa na mwanamke, tena yule ni mwanamke. Hilo tu, yani tayari ile wanaona kwamba ni kikwazo, ni kitu ambacho sio hiyo, haiwezekani.
Ni kikwazo, hakiwezekani.
Kwa hiyo hilo ni tatizo. Na wanawake wanapo, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tunalishwa hiyo sumu, inafika mahali na wewe mwenyewe unaamini hivyo kwamba mi siwezi, sitaweza. Unapata ile attitude ya kwamba kwa kweli inakuwa ni vigumu kwa mimi kusimama, kwa hiyo hii kazi ni ngumu, acha wafanye wanaume. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo mimi naona inasababisha wanawake wanashindwa, wanarudi nyuma. Lakini ingine ni elimu. Elimu inamjenga mtu, elimu inamsaidia mtu, inamuokoa mtu. Ndio maana tunasema elimu inamkomboa mtu. Sasa wanawake wengi hawana elimu ya kutosha. Nakuta labda amesoma mpaka secondary school, amemaliza form 4 au chini yake hivyo. Kwa hiyo anakuwa hajiamini, anaona kama maswali mengi hayajui. Kwa hiyo anasita, anakosa confidence. Hilo ndio tatizo lingine naloliona mimi linalowazuia wanawake wasiweze kuingia katika ulingo wa siasa.
Okay. Sawa kabisa. Mwanasiasa yeyote mi najua kwamba anaangalia kwenye urais kama kilele sasa cha kwamba amefikia mafanikio.
Kabisa, inawezekana.
Inawezekana. Nashukuru sana kwa hiyo attitude. Sasa unawaambia nini wakina mama? Kwa sababu umekuwa na changamoto ya fedha lakini umepita kwa sababu umeshinda. Vile vile utamaduni, mila na desturi zipo katika hiyo hiyo jamii ambayo wewe umeshinda. Nini unacho cha kuwaambia tunapoelekea 2020?
Mimi ninazidi kuwapa wakina mama moyo kwamba wakina mama kwanza, kitu mimi ninachoona cha msingi sana ni kujiamini. Kina mama tuamini kwamba sisi ni wanadamu, tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kurithi, tuna haki ya kumiliki, tuna haki zote ambazo mwanadamu mwingine yeyote anastahili. Kwa kuanzia hapo, kitu chochote ambacho tunaona kwamba kinatugusa maisha yetu, basi pia tuna haki ya kushiriki katika kuamua mambo ambayo yanahusiana na maisha yetu. Kwa hiyo mwanamke wakati wowote usiwe na wasiwasi kuhusu jambo. Kama mwanaume anaweza kufanya, kwa hakika hata wewe unaweza kufanya. Ni swala tu la kujiamini.
Asante sana. Pengine kwa kumalizia basi turudi kwenye tatizo kubwa la madawa ya kulevya ambalo tunarudi pale pale. Wewe mtoto wako aliingia katika masuala hayo na bahati mbaya ndio hivyo akafariki, ambaye ni Langa na ni msanii maarufu tu hapa nchini Tanzania. Wewe ukiwa kama mheshimiwa diwani sasa wa kata hiyo ya Mikocheni, lakini na wilaya ya Kinondoni ambalo nadhani tatizo ni kubwa sana katika wilaya hii, mkakati wako ni upi?
Hili swala la madawa ya kulevya ni kubwa nchini Tanzania, lakini hata kwetu Kinondoni na hata Mikocheni pale pale ninapoishi mimi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nikiwa kiongozi, nikiwa diwani, mimi wale vijana walikuwa wanafahamiana na Langa na pia walishiriki sana katika kunichagua.
Vijana wapi?
Hawa wanaotumia madawa ya kulevya.
Jamani.
Kwa hiyo kwa wale vijana wengi wanaitwa mateja, bwana, ni walinichukulia kama mama yao. Walifanya kazi kubwa sana, kwanza ya kujiandikisha na kwenye kampeni, na walinichagua. Lile eneo la Mikocheni mara nyingi ile ni eneo la CCM, hasa Mikocheni A, lakini pale ndio eneo kubwa ambalo lina vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Wale vijana ni marafiki zangu, hilo ni moja. Pili ni watoto wangu na ni watoto wetu. Kwa hiyo mimi kama diwani wa eneo lile, katika shughuli zangu, sababu diwani anawakilisha wananchi katika halmashauri. Nitakapokuwa katika halmashauri, nitaangalia nyenzo zilizopo katika halmashauri ile katika kushughulika na tatizo hili la madawa ya kulevya. Kama ni elimu, kama ni njia fulani ya kuwasaidia, kwa sababu nasikia kwa mfano pale Mwananyamala sasa hivi huwa wanatibu hawa vijana ambao tayari wameshaathirika na madawa ya kulevya. Nitahakikisha kwamba kwanza wanapatiwa elimu, na pili watakwenda kushiriki katika kunufaika na huu msaada wa kuwasaidia waweze kupona, kwa sababu kwa kweli madawa ya kulevya ni ugonjwa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mimi nafikiri nitalifanya, elimu na pia kuhakikisha kwamba ninawaunganisha na msaada wa kuwasaidia na wale ambao tayari wameshaathirika. Na baada ya kuwasaidia, wakishatoka katika kuathirika, mnakwenda kuangalia kwamba wafanye nini ili kuendeleza sasa maisha yao kama raia wa kawaida. Kwa hiyo pia naomba kwamba na jamii ijue kwamba haya madawa ya kulevya, wale watoto wanaingia sio kwa sababu yoyote ile. Wakati mwingi wale wauza madawa ya kulevya wanawaingiza wale watoto, tena hasa wakijua kwamba ni watoto ambao wanatoka katika familia za watu ambao wana uwezo, wanawaingiza watumie yale madawa ili wao waweze kuvuna. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa kama wametumiwa, sio kwamba ni uamuzi wao wao wenyewe. Kwa mfano hata Langa nilikuwa namuuliza sana kwamba wewe kwa nini umeingia kwenye hiki kitu, uliingiaje? Akawa ananieleza kwamba alikuja kijana mwingine akamnusisha ile dawa, na akishafanya hivyo, ukishanusa ile dawa utakwenda kuitafuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafanya kwa makusudi kabisa ya kuwaharibu watoto, na hasa watoto kwa sababu kwao wao wauza madawa ya kulevya wale watoto ni soko. Kwa hiyo mimi ninaomba serikali ya Magufuli iangalie sana hili swali, na wale wanaoleta hayo madawa, kwa sababu wao ndio major cause ya watoto hao kuvuta. Sio kwamba hao watoto hao ni watoto tu. Wanaanza kwenye umri mdogo, wengine wanaanza katika umri wa ujana katika kuiga, lakini kubwa zaidi mimi ninaelewa kwamba wale wauza madawa ya kulevya wanawahanti watoto fulani fulani fulani, wanawaonjesha yale madawa, na akishaonja, akishapatikana na ile kunusa au kuonja, anakuwa addicted. Kwa hiyo wanapata a permanent market kwa ajili ya bidhaa yao. Kwa hiyo naomba sana serikali iweke nguvu ya ziada. Hili ni jipu kubwa linatakiwa lipasuliwe kwa nguvu zote za serikali. Ninajua ni kitu kigumu sana kwa sababu hawa wauza madawa ya kulevya ndio wenye nguvu ya uchumi, lakini Rais wetu Magufuli asivunjike moyo, tunamuomba sana awapige chini hawa wote ambao Dili na hii biashara ya madawa ya kulevya ili nchi yetu vijana wapone, kwa sababu kwa kweli huku tuendako vijana ambao wanaingia katika madawa ya kulevya ni wengi mno.
A revolution. Tumsaidie mteja, tusimhukumu, tumsaidie aache madawa. Anyway, here come the young stepper. I'm the lyrical gangster.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo Langa hakuweza kutoka kabisa huko mpaka dakika ya mwisho alikuwa anavuta.
Alitoka yeye mwenyewe alikuwa ni mwelewa, anaelewa. Tulimpeleka rehab, akaenda akapona, akarudi, akawa yeye mwenyewe ameandika kabisa hata project ya kufanya rehabilitation kwa ajili ya wale vijana wengine ambao wameathirika na madawa. By the time kitu ambacho kilikuja kumuondoa duniani ni malaria. Alipata CV ya malaria, lakini sio kwamba ni yale madawa, kwa sababu alikuwa ameshaacha na yeye mwenyewe alikuwa katika process ya kuanza vijana wenzake na mpaka project yake ambayo ilikuwa ameandikisha na kuregister na yeye
Wow. Mungu amlaze pema. Sawa basi, nadhani ni jukumu letu sote kama jamii, viongozi, lakini pia wananchi wote kuhakikisha kwamba kila mmoja anasimama katika nafasi yake kukemea hili janga, kwa sababu lisipo, kama halijakukuta ujue basi we ni mtarajiwa. Usione mtoto wa mwenzio ameathirika na madawa ukasema si wa yule, bila kufahamu. Kama ulivyosema, unapozaa mtoto hakuna mzazi anayetaka mtoto wake aishie tu hivyo hivyo. Kila mzazi anataka mtoto wake aje awe alete faida katika taifa. Kwa sasa hivi nadhani kwa sababu tumeshaingia katika sasa mchakato wa kuleta maendeleo, tushirikiane pamoja. Mimi nimependa sana unavyosisitiza kwamba rais sasa yeye ndio kiongozi wetu na ndio anatakiwa alipasue hilo jipu ambalo lina madawa kulevya. Nikushukuru sana mama yangu, wakati mwingine nikualike tena. Hii ni WanawakeLive, uwanja wa wanawake kabisa, kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanawake kujikwamua kutoka kwenye changamoto mbalimbali. Hongera kwa ushindi, hongera kwa kuambia wanawake hata chochote kile anachokifanya mwanaume, hata mwanamke anafanyaje?
anaweza.
Anaweza.
Asante sana.
Ubarikiwe sana. Mtazamaji, huyo ni kiongozi wetu wa kata ya Mikocheni, Mheshimiwa diwani huyu. Amewapa wanawake leo maneno ya faraja sana. Hakuna neno kubwa zaidi ya hilo. Mwanamke ukiamini ndani ya kichwa chako na moyo wako na hisia zako zikakwambia kabisa unaweza, mimi nakuhakikishia hutakaa hapo ulipo. Ukitaka kuwa rais utakuwa, ukitaka kuwa mbunge, ukitaka kuwa diwani, ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kujitegemea, kusimama kiuchumi, kila kitu kinawezekana. Usiende mbali, bado tunaendelea na WanawakeLive, ila kwa hapa nimemalizana na kiongozi wangu au diwani wangu katika kata ya Mikocheni, lakini mimi nipo wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo bado ni eneo ni diwani eneo jirani ninaloishi. Haya, usiende mbali basi tunarudi.
WanawakeLive.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Hivi sasa tunakuletea kampeni yetu ya mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Wiki iliyopita tulikuwa zetu wapi? Tulikuwa kule, actually sio wiki iliyopita sana, tulikuwa Mbagala, lakini semina ya leo inatoka kule Kimara. Kimara Suka Golani. Kule tulikutana na wakina mama walijitokeza, wakawa na hamu na kiu ya ari ya kutaka kujifunza, na wapo baadhi ambao waliweza kuhudhuria na biashara zao. Na naomba nishukuru sana wadau ambao wamejitokeza mpaka sasa hivi kushirikiana na WanawakeLive bega kwa bega ili kuweza kuwasaidia na kuwainua wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo tayari tunaye Martin Kaswahili, huyu ni mtaalamu wa fedha na uchumi, lakini vile vile shirika la Soleo, wale wataalamu wa virutubishi, na wao wamesema watachangia ujuzi wao katika kuwafundisha wakina mama. Kwa hiyo tunaanza sasa. Semina yetu ilikuwa ni ndefu na hatuna muda wa kuweka yote ambayo tulijifunza, isipokuwa yale machache ambayo pengine hata wewe kwa namna moja au nyingine yanaweza yakakusaidia. Naomba tuyapitie kwa haraka haraka. Wewe ambaye ni mfanyabiashara, hivi ukiulizwa maana ya biashara ni nini, unaweza ukajibu sawa sawa? Hebu tuanze na dada Grace kutoka pale Soleo. Yeye alianza kwa kutufanya tufikiri nini maana ya biashara, na wewe hebu jaribu kufikiri, na wakina mama waliokuwepo na wao walifikiri. Lakini baada ya hapo dada Julita kutoka Soleo akaanza sasa kutupatia mafunzo. Alifundisha mambo mengi sana, lakini yale ambayo leo ningependa uyasikie ni kuhusiana na package au vifungashio au namna unavyoiweka biashara yako mbele za watu. Unafahamu kwa undani swala hilo?
Basi hakikisha unasikiliza kwa makini sana. Okay? Karibuni.
Tulipenda kidogo angalau tujichangamshe, tujiulize tu kwamba biashara ni nini? Yaani maana ya biashara ni kitu gani? Kwa sababu wote hapa ni wajasiriamali, kuna kitu ambacho tunakifanya, si ndio? Na ukiwa mjasiriamali kuna kitu ambacho, kuna biashara ambayo unaifanya na kuingizia kipato, inakupa faida, si ndio eh? Kwa hiyo hebu tujichangamshe kidogo, tuelezane hivi maana ya biashara ni nini. Ningependa kusikia kutoka kwenu, alafu na sisi tutamalizia.
Kwa mimi ninavyoelewa biashara, biashara ni kutengeneza mapato, kwa maana kwamba kununua bidhaa na kutafuta faida.
Mi biashara kwa mtazamo wangu ninavyojua mimi ni kuhama kutoka hapa kwenda hapa. Ina maana nikiwa na 500, ile 500 nataka niidhalishe. Nitanua biashara ya 500. Nikishanunua biashara ya 500, naitaka nipate 800, tatoa 200 kwa ajili ya kuweka pembeni kwa ajili ya yani faida yangu. Nitatoa 100 nyingine kwa ajili ya matumizi yangu. Ina maana kama hata mimi nafanya biashara inabidi nipate ile faida ya kujilipa mimi kama mimi, hata kama ni ya kwangu. Msingi ubaki pale pale, nipate kujilipa mimi, nipate ile faida ya kuweka pembeni.
Kuna hii kauli mbiu, mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Naipenda sana. Tunafanya kazi aidha ni za kuajiriwa au ni za kujiajiri. Lakini tukishapata zile pesa, wanawake tumekuwa ni wabinafsi sana. Una hela lakini huchangii kipato cha familia hata siku moja, hata kumlipia msichana wa kazi, hata kununua mkaa. Ukiuliza wengine nawatembelea na wauliza, shosti vipi, mbona hali iko hivi? Si amenioa? Alinioa ili anitunze. Hivi kweli utaheshimika kwenye hiyo familia? Mwanaume atakubali uje kwenye mafunzo kama haya? Yana maana gani? Na wengine hata wamesimamishwa kazi na waume zao, kwa sababu mwanaume haoni tija yako pale. Lakini swala la eti wewe unafungua na shughuli yako kubwa, alafu umejibana mahali unaenda kuripoti kila siku mpaka jioni, ukirudi hapa kwako unakuja kuchungulia chungulia, kila kitu kitaharibika. Wengine wameibiwa mpaka makampuni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kama usimamizi wa kwanza ni wa kwako, simamia uzalishaji wote, lakini pia simamia ufungashaji wa mwisho, finishing tunasema. Nilikuwa nilivyoingia, samahani mtanisamehe sana, nimeona hiki kitu hapa, nikasema hii ni nini? Hii si brazia. Huyu anatangaza biashara. Hii ndio njia sahihi ya kuja kutangaza biashara hivi. Hiki hapa tu. Kwa nini umetoa kwenye ule mfuko wake mzuri? Yeye anajijua, wala sitaki ajisemea. Kwa nini umeitoa? Vifungashio. Binadamu ananunua kile kitu, kifungashio kinakuvutia. Kama kitu kiko pale kwenye shelf kimefungashwa vizuri, utaambia eti kile ni nini? Utaanza hata kukisoma. Kama kiko hovyo hovyo wala hutakiangalia mara mbili. Haya, tulikuwa tunaongelea sabuni. Huyu mtu sijui ni nani. Ona alivyokata. Hebu ona. Kweli huyu tunategemea asipobadilika leo. Huyu tunategemea mjasiriamali ambaye atakuwa tajiri mkubwa. Huyu aje atengeneze sabuni za taifa. Hii sabuni inawezekana ni nzuri sana na ina povu na nini, lakini iangalie. Ndio maana kaja kwa safi sana. Hata huyu mwenzake sijui kama ni huyo huyo. Haya, ona alivyokata. Sasa nimegundua Joyce, tuandae sasa kipindi kingine tuite watu wa sabuni wawafundishe vizuri kwa jinsi ya kukata, finishing yake, wavalishe ile angalau ile nailoni ya juu. Ona hii. Nisameheni tu kwa sababu leo si tuko kwenye mafunzo. Na yule aliyesema anatengeneza sabuni ya maji niliangalia hapa sikuiona. Nitamani niione pia. Kwa sababu pia ni njia ya kutangaza biashara yako. Tujue kama una huko kwingine ameshasema kaka sitapagusa. Kwa hiyo kifungashio ni muhimu. Watu wanavutiwa na kifungashio kuliko hata kilichoko ndani. Kuja kujua kilichoko ndani kama kina ubora tayari ameshakichukua. Ingawa tunataka watu wazalishe vitu vyenye ubora. Kingine, wafanyakazi. Hakikisha unasimamia. Kwanza hakikisha unaajiri wafanyakazi wenye sifa, wachapakazi na wenye nidhamu.
Na huyo mfanyakazi unayemwajiri, hakikisha kweli hiyo kazi imetoka ndani ya moyo wake.
Tunaendelea na kipindi chetu cha WanawakeLive, na nadhani umeweza kujionea na kusikia yale machache ambayo yalikuwepo pale kwenye kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi Changia Uchumi wa Familia pale Kimara Suka Golani. Bado tunaendelea, hatujatoka kwenye Piga Kazi, isipokuwa tu tunamleta sasa ndugu yetu mwingine ambaye aliweza kufundisha pale. Ila kabla sijamruhusu, jamani, unapofanya biashara, biashara ni kupata faida. Kama biashara yako haikupi faida, basi sio biashara. Simple, si ndio jamani? Kama ambavyo wakina mama wameweza pia kutoa mawazo yao pale. Lakini swala lingine, wewe ambaye unafanya biashara yako, unatoa huduma yako au ni bidhaa, vifungashio vyako viko namna gani? Umemsikia dada Julita alichosema? Kwa kweli hapo ni sehemu ambayo wajasiriamali walio wengi, hasa wale tunaojiita wajasiriamali mdogo mdogo, wengi hatuzingatii swala la package au vifungashio. Mtu unaweka weka tu ili mradi liende. Sasa Piga Kazi maana yake au malengo makubwa ya kampeni hii ya Piga Kazi ni kukufanya wewe uweze kuimprove biashara yako, uweze kuiboresha. Kwa hiyo hatuna maana ya kwamba tunaidhalilisha biashara yako, isipokuwa tunataka wewe mwenyewe ujitafakari, uitizame, ujifunze, uboreshe, ili pale ulipokuwa unauza 500 uuze 1000 au 2000, au kama utabaki na bei ile ile basi watu wakimbilie biashara yako. Hiyo ndio maana yake. Sasa hivi tunaingia kwenye eneo lingine. Jamani, swala la mikopo katika jamii yetu ni tatizo. Utafiti unaonyesha kwamba Watanzania walio wengi, wajasiriamali walio wengi hawakopesheki. Hatuna sifa ya kukopesheka. Kwa nini? Jibu tunalipata kwa Bwana Martin Kaswahili ambaye yeye ni mtaalamu wa fedha na uchumi. Karibu sana.
Ili kuweza kupata biashara na kupata fursa ya kuanzisha kitu ambacho kitakuingizia kipato na kubadilisha maisha yako, jifunze kutafuta na kuyachunguza matatizo ya binadamu na kuyatafutia jibu lake. Fursa nyingi ziko kwenye matatizo ya watu, na matatizo Tanzania yako mengi. Dada Juli, mimi nataka nikwambie, Tanzania hapo unaweza ukaamua kuingia kwenye biashara yoyote na unafanikiwa ukiwa na akili ya kijasiriamali. Ngoja nikuulize swali. Sabuni nyingi zinazouzwa hapa Tanzania kwa wingi zinatoka nchi gani? Maziwa mengi yanayouzwa hapa Tanzania yanatoka nchi gani? Yaani naweza nikataja bidhaa nyingi. Nauliza sasa swali. Wakenya wana akili gani ambao Watanzania hatuna? Wakenya ni wazungu? Wako Afrika Magharibi? Wanatoka bara Asia? Hapana. Kuna vitu Wakenya wanajua hatujui. Tukivijua tutauza kama wao. Watanzania wengi hawakopesheki. Hii lugha ni mbaya jamani. Kwa nini sisi hatukopesheki? Halafu jibu ukiwauliza watu wa benki, kwa nini Watanzania wakopesheki? Sababu mimi nazungumza nao. Anasema hawalipi madeni. Kwa nini hawalipi madeni? Maana sisi wasomi wa masuala ya utafiti, unapofanya utafiti usiliangalie tatizo alafu unakomea hapo, sema ili tatizo mimi niende nyumbani siliwezi. Liulize kwa nini hili tatizo lipo? Limefikafikaje hapa? Limesababishwa na nini? Nikitaka kuliondoa nianzie wapi? Haya, Watanzania wakopesheki. Kwa nini wakopesheki? Hawalipi mikopo. Kwa nini hawalipi mikopo? Benki huwa zinakomea hapo na serikali inakomea hapo. Sasa mimi naanzia hapo hapo walipokomea. Kwa nini Watanzania wakopesheki? Na kwa nini hawalipi mikopo? Na kama haukopeshi Watanzania wengi ambao walitakiwa ndio wawe wazalishaji, kwa sababu mafanikio na utajiri wa nchi hauwezi kuletwa na serikali. Narudia tena, mafanikio na utajiri wa nchi wa kuondoa umaskini hauwezi kuletwa na mipango inayopangwa Dodoma, inayopangwa Ikulu. Hakuna nchi iliyoweza kufanya hivyo. Mafanikio na utajiri wa wananchi wa nchi yoyote na jamii yoyote unaletwa na shughuli zinazofanywa na mtu mmoja mmoja au familia au jamii katika taifa husika. Hao ndo wanaleta utajiri wa nchi. Wengi hapa wana pesa, hawajui vitu vingi sana kuhusu fedha. Nitakwambia vitu vichache. Cha kwanza, wengi huwa mna hela hela tu.
Lakini vyanzo vya fedha wengi hamvijui. Watanzania wengi wana vyanzo vya fedha vya kubahatisha. Hakuna mtu yeyote duniani aliyefanikiwa bila kukopa. Haiko nchi iliyoendelea ambayo mpaka leo haikopi, haipo. Sisi mpaka tumefikia Tanzania tunaambizana tusikope, kwa sababu tuna tatizo la msingi ambalo ndio hili mimi nimeamua kulivalia njuga. Kwa nini tunaogopa? Tunafika mpaka mikopo inaharibu maisha yetu kwa sababu hatuna ujuzi wa kucheza na mikopo. Kwa nini watu wanaenda kukopa hela benki, halafu akizishika zikafika nyumbani anachanganyikiwa? Hana elimu ya msingi kuhusu fedha. Maana wewe wakati unaenda benki kukopa, si ulikuwa unajua unataka kufanyia nini? Zimefikaje nyumbani ukachanganyikiwa? Kwa sababu msingi hauna mazoea ya kujua una hela. Siku ukija kwenye ile semina yenyewe nitakwambia tabia za hela. Unajua tabia zina, hela ina tabia yake. Nikupe moja, nikukuonyeshe. Hela inakuzungumzisha wewe. Ukiwa nayo tu kiwango fulani inaanza kukueleza kitu cha kufanya. Itakwambia sasa hivi hapa usile, kale pale. Sasa hivi hapa nywele hama, iki ni kiwango cha chini, hamia pale. Sasa hivi haya maduka haya hapo usinunue, hamia. Jamani, inaongea hela iongei? Ni mojawapo ya tabia zake.
Tunachotaka ni kuweza kuimarisha biashara zetu, si ndio jamani? Na wewe ambaye hujaja nayo hapa, kwa mifano hii ya wenzio walioleta, umeshajijua ni wapi una mapungufu, si ndio? Lengo la hizi semina zetu ni kuweza kujinoa wenyewe na uchukue hatua. Usisikilize likaingilia hapa likatokea hapa, utabaki pale pale miaka nenda miaka rudi. Sisi tunataka utoke kwenye mfanyabiashara yule anayeanza, anatafuta tu hela ya kula yeye na mtoto wake. Utoke hapo uje kwenye mjasiriamali ambaye anatafuta aweke hata kiakiba benki. Ushapata ya kula, unataka kuweka na akiba, si ndio? Lakini tunataka pia utoke hapo uje kwenye ile level sasa umeshapata akiba, umeshaweza kusomesha watoto shule nzuri, umeshaweza kujenga, lakini bado unataka kuwa na viwanda kama Bakhresa. Inawezekana, si ndio akina mama? Kwa hiyo usikilize, lisipite hapa, liingie walau kichwani, basi lishuke chini hapa moyoni, kama alivyosema Mr. Kaswahili.
WanawakeLive.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive, na bila shaka umeweza kupata chochote kile katika WanawakeLive ya leo. Tangu tulipoanza na mpaka tulipofikia hapo kwenye mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia, nina imani liko ambalo umeweza kulichukua na utakwenda kulifanyia kazi. Tumepata pia kauli mbiu katika kampeni zetu hizi ya kwamba ndio wanawake tunapendaga kusema wanawake tunaweza, lakini ni mpaka uamue. Kama hujaamua haiwezekani. Kwa hiyo jamani, lolote ulilolisikia hapa, ukiamua basi unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza ukapiga hatua, ni mpaka ukiamua. Okay? Kwa hiyo nashukuru sana, nawashukuru sana wapenzi wangu mlioweza kujitolea mkatuunga mkono katika WanawakeLive, Bwana Martin Kaswahili, Julita Mungi, dada Grace, asanteni sana kwa kuweza katika hatua hizi za mwanzo kabisa ambazo hatuna hata uwezo yani wa kuwalipa, mmeamua kujitolea kwa ajili ya kizazi cha Watanzania, kwa ajili ya maendeleo ya wanawake wa Tanzania. Na mnajua kabisa wanawake wakiendelea ni taifa limeendelea. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana. Mtazamaji, kabla sijamaliza kipindi, nipende kukufahamisha taarifa ya huzuni ambayo kwa muda mrefu siku za nyuma tulikuwa katika harakati za kusaidia baadhi ya watu. Leo nina taarifa ambayo sio nzuri sana ya kifo. Nadhani wengi tutaweza kumkumbuka dada Linda. Linda Msoka ambaye alikuwaga anaumwa, akawa anaishi Mbezi. Mume wake akamtelekeza, hakumpeleka hospitali, na baada ya hapo tukafanya jitihada, dada Linda akapelekwa hospitali, kaenda Mwananyamala, akatolewa Mwananyamala akapelekwa Muhimbili. Baada ya hapo yule bwana akamsusa yule mkewe, kwa hiyo dada yake akamchukua Bilinda, mdogo wake. Kwa hiyo Bilinda alikuwa ni mkubwa kwa mdogo mtu, akawa anaishi naye maeneo ya Mbagala. Mtazamaji, nakumbuka tuliwahi kwenda kumtembelea mara kadhaa.
kuangalia namna ambavyo afya yake inaendelea. Na hivi karibuni wiki hii mdogo wake alitupigia simu katueleza kwamba amezidiwa tena Bilinda na akaenda kulazwa pale Indumanda. Katika kulazwa hapo amekaa nadhani takriban wiki moja. Mungu imempendeza amemchukua Bilinda. Kwa hiyo hiyo ndio habari nimesema ya kusikitisha kwa kweli. Amepata shida muda mrefu sana, na kwa upande wetu sisi, kwa upande wa WanawakeLive, tulijaribu kuhangaika kupaza sauti yake kwa kadri tulivyoweza ili aweze kupata haki yake, kwanza ya kuhudumiwa na mume wake, lakini hatukupata ushirikiano, ila tunashukuru ndugu zake waliweza kumchukua na kukaa naye na kumhudumia kwa kipindi chote hicho mpaka pale Mungu alipomchukua. Kwa hiyo tunasema Mungu amlaze pema peponi, yeye ametangulia, sisi tuko nyuma tunafata. Hakuna ambaye atakaa hapa duniani milele. Tunamwombea tu atangulie salama, apumzike salama.
WanawakeLive.
Mtazamaji, sasa hatuna la ziada. WanawakeLive inaishia hapo kwa leo. Tunaendelea na mapambano kama nilivyosema, kamguu kangu kanauma, lakini kazi inaendelea. Mwanamke, piga kazi, chapa kazi, usimame, ujiongoze. Mwanaume akikutelekeza, simama imara. Asipokupa matumizi, jitafutie. Una nguvu, una akili, una kila sababu ya wewe kusimama peke yako, kusimama kiuchumi. Na utapofanikiwa, au wale ambao tumebahatika kidogo, tusilete jeuri kwenye familia zetu. Mara nyingi wanaume wanakataza wake zao kufanya kazi kwa sababu hawaoni mantiki ya mwanamke kufanya kazi. Ikiwa hata chumvi ikiisha, mama huwezi kupika, unamsubiri mumeo aje anunue chumvi na kazi unafanya. Hiyo binafsi mimi sioni kama inaleta tija, na ndio maana wengine wanakatazwa kabisa kufanya kazi. Lakini kama unafanya kazi ambayo inaleta tija kwa familia, kwa nini uzuiliwe kufanya kazi? Kwa hiyo mwanamke, piga kazi, changia uchumi wa familia. Shukrani za dhati kabisa kwa QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, Family Detergent, Family Medicated, lakini vile vile wekeza program, tusiajiri watoto, watoto tuwape haki yao ya elimu. Virutubishi Tanzania, tuwape watoto virutubishi, wasidumae akili, walale vizuri, wawe na afya bora. Forward Plan Clinic, kama una tatizo la kupata ujauzito, la kupata mtoto, umehangaika katika mahospitali, hamna kitu, jaribu tiba mbadala. Ukiongelea tiba mbadala unaongelea Forward Plan Clinic hapa mjini. Wako Ilala Bungoni, jaribu kwenda kuwaona, huenda mambo yako yakajipa. Okay? Mimi ni yule yule Superwoman Joyce Kiria. Tukutane aidha kwenye semina za piga kazi au katika harakati tu za kuhangaika na kutafuta maisha ili tuchangie uchumi katika familia zetu. Bye bye. Asante. I love you. Niombee mwaya, mguu nauma. Lo, nakomaa tu lakini hatari.
Mama mwanamke, nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia. Pambo la hii dunia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.